Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Tifa Television, kama ndo kwanza unafuatilia chaneli hii usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini kwa wewe ambao umeshafanya hivyo, nipende kukushukuru kwa muda wako wa kuweza kutazama chaneli hii, lakini pia endelea kusubscribe na kugusa alama ya kengele iliyoko pembeni mwa simu yako ili kuweza kupata kila habari mpya inayojiri ndani ya chaneli hii. Na kwa siku ya leo nimekuletea habari kubwa inayowahusu wekundu Msimbazi, Simba yavuta winga kutua Dar es Salaam. Wakubwa wawili wa Simba wapo Ghana kutafuta mashine mpya zitakazokuja kuongeza makali ya kikosi hicho, lakini za moto kabisa ni kwamba kuna kitu kinatua Dar es Salaam kutokea nchini Kenya. Ni winga matata kutoka Kenya ambaye wanakuja kumalizana kwa ajili ya msimu ujao wa michuano ya ndani na ile ya kimataifa. Mkenya huyo Harrison Mwendwa anayetokea Kabwe Warriors ya Zambia. Winga huyo anayetumia mguu wa kushoto aliwahi kutamba na timu za Mathare United, Kariobangi Sharks na AFC Leopards. Amekuwa akiwindwa na Simba tangu kwenye dirisha dogo la usajili la msimu huu. Habari kutoka ndani ya Simba zinasema kuwa Mwendwa atawasili nchini akitokea kwenye mapumziko huko nchini Kenya. Taarifa inaeleza Mwendwa kwa sasa ni mchezaji huru na baada ya mkataba wake wa Kabwe kumalizika, huku akielezwa anasakwa pia na klabu za Afrika Kusini na Azam, japo Simba ikipewa nafasi kubwa ya kumnasa winga huyo. Simba katika kuonyesha wapo serious na jambo hili wamemuita nchini na atawasili kukamilisha jambo lake na huenda akatambulishwa weekend hii. Mwenda alisema amekuwa na ofa nyingi kutoka kwenye timu mbalimbali, ila kati ya hizo kuna moja yenye maslahi mazuri atakubaliana nayo baada ya kushauriana na viongozi wake. Na nukuu hapa kwamba maamuzi na hatima yangu ya msimu ujao si muda mrefu itafahamika kama nitarudi Zambia au kwenda mahala pengine, ila wakati huu natamani kucheza karibu na nyumbani Kenya, alisema Mwendwa aliyezaliwa Septemba 4 mwaka 1992. Mabosi wa Simba wakiongozwa na ofisa mtendaji mkuu Barba Gonzalez na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Try Again kwa nyakati tofauti wamekuwa wakisisitiza watafanya usajili kwa wachezaji bomba ili kuongeza makali ya kikosi cha msimu ujao. Muda wote Simba itatangaza kupukutisha baadhi ya mastaa waliochemsha huku ikiendelea kushusha silaha mpya kwa hasira kubwa zaidi. Na mtazamaji wa Tifa Television, ni kusihi tusiache kufuatilia chaneli hii kwa kuweza kujua nini kinajiri katika msimu huu wa usajili ndani ya timu mbalimbali hapa nchini kwetu. Ni kusihi tusiache kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine ili waweze kupata habari kemkem zinazojiri ndani ya chaneli hii. Lakini bila kusahau gusa alama ya kengele iliyoko pembeni mwa simu yako ili kuwa wa kwanza kupata habari za motomoto zinazojiri ndani ya chaneli ya Tifa Television. Ni kushukuru kwa wewe ambaye umeweza kutazama chaneli hii mpaka mwisho, lakini soon nitaweza kusoma comment zako kwa yeye ambaye umecomment Tifa TV.